Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Christmas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochepukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 Hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.
Mifereji 18 iliyohamisha maji kutoka kwenye mkondo wa chanzo cha mto Mbukwa kwa ajili ya kufanya shughuli za umwagiliaji wa mazao na kusababisha wakazi zaidi ya 150,000 kukosa maji imefukiwa na mamlaka ya maji na usafi wa mazingira wilayani Wanging'ombe WANGIWASA kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama na kisha kurejesha huduma ya maji kama ilivyokuwa awali. Baada ya kubaini uhalifu huo unaoathiri upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo mengi ya wilaya ya Wanging'ombe, viongozi wa vijiji na kata wakapewa maelekezo ya kuzuia shughuli za kilimo kwenye vyanzo vya maji.
Leo tulikuwa na mkutano wa ndani wa vijiji zaidi ya kimoja, umeona kata Imalinyi, tukizungumza na serikali za vijiji kwamba wao watusaidie kuwaelimisha wenzao na kusimamia hiyo sheria, lakini baada ya kutoa elimu ya umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji. Na hii imekuwa tatizo kwa sababu kwa muda wa miaka kadhaa bomba ambalo limepita eneo hili ambalo tumekuja, bomba kubwa limekuwa likiathirika na maporomoko ya ardhi baada ya wananchi kulima sana pale. Elewa na wameahidi kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba wao wenyewe watajipanga kwenye vijiji vyao na vitongoji kwenda maeneo yale ambayo maji yamechepushwa sehemu kama 18 ambazo tumezibaini kwenda kuzuia maji yasiende kule mashambani yarudi kwenye korongo. Lakini huku tuko kijiji kingine kinaitwa Ikwega, kata ya Usuka, ni upande mwingine kabisa. Huku tumefata sehemu ambayo wananchi wanalima karibu sana na korongo la maji, yani kwenye mto, kingo za maji, ingawa kwa sasa hivi hamna maji mengi kwenye hilo korongo yani, lakini ukipita masika ni mto mkubwa tu. Kwa watu wanalima karibu kabisa, yani mita 0 tumeona pale. Na hii imekuwa tatizo kwa sababu kwa muda wa miaka kadhaa bomba ambalo limepita eneo hili ambalo tumekuja, bomba kubwa limekuwa likiathirika na maporomoko ya ardhi baada ya wananchi kulima sana pale karibu na korongo la mto. Kwa hiyo ukiangalia pale bomba kubwa lililokuwepo la chuma inchi karibu 8, kipenyo kikubwa kabisa, ambayo ilikuwa liliwahi kusombwa na maji, maana panatanuka, kwa hiyo linaachana kutoka ng'ambo ile na lina baji, yani linasukumwa, kwa hiyo linaachia maji yanapita pale. Kwa hiyo wananchi ambako maji yameelekezwa kwenye vijiji vya mbele hawapati maji, kwa hiyo inakuwa malalamiko makubwa. Lakini serikali imefanya jitihada kubwa sana katika kuhakikisha kwamba hapa panarekebishwa. Kwa hiyo kupitia wakala wa maji, yani WANGIWASA, meneja kama alivyosema pale, wamefanya jitihada kubwa ya kubadilisha mabomba sasa. Wameacha yale ya chuma, wameweka ya plastiki, na mengine yale yaliyokuwepo yamefumuliwa, yale yamerundikwa.
Meneja wa mamlaka ya maji wilayani Wanging'ombe WANGIWASA, Mhandisi Emmanuel Nkonkomo ameeleza jitihada zinazochukuliwa ili kunusuru vyanzo vya maji wilayani humo.
Jina Emmanuel Konkomo ni mkurugenzi wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Wanging'ombe. Kwenye eneo langu hasa kuna miradi miwili ambayo inahudumia watu wapatao 150,000. Na mito hiyo, miradi hiyo ni kutoka chanzo cha mto Mbukwa na ingine Mtitafu. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uharibifu wa mazingira unaotokana na shughuli za kibinadamu, chanzo kimoja cha Mtitafu maji yake imepungua kwa asilimia karibu 70, imepungua mno. Alafu chanzo kingine cha mto Mbukwa nayo maji yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Kiasi kwamba bomba inachukua maji kama asilimia 40 ya bomba maji. Lakini tulipojaribu kufuatilia tatizo ni nini, tumekuta maji mengi yameelekezwa mashambani. Tukafanya jitihada na mkuu wa wilaya, tumetembelea kagua maeneo yote, mifereji mingi tumefunga ipitao 18, na kwa sasa hali ya huduma ya maji yameanza kurejea kwa wakazi hao wapatao 150,000. Kwa hiyo sasa, kwa hizo zoezi la leo tumeona wananchi tuwape elimu namna gani tufanye vyanzo vihifadhiwe. Tunajaribu kuandaa utaratibu kama kanuni ambayo italeta mwafaka kwamba vyanzo vya maji vitahifadhiwa kwa kutumia utaratibu wa kisheria, huduma ya maji itaendelea kupatikana, na mipango yao ya kiuchumi kama kilimo cha umwagiliaji wanaohitaji, tutawapa utaratibu ambao watakuwa wanamwagilia bila kuharibu vyanzo vya maji. Na utaratibu wa sasa ni kwamba tunahitaji ile bonde la chanzo cha maji kiwe kimehifadhiwa nje ile eneo, turuhusu waanze kuchimba visima, na visima hivyo tutashauri wao wanapata maelekezo ya wataalamu husika wa ofisi za bonde ya Rufiji, ili watu hao wamwagilie kwa kutumia visima, waweke hata nishati ya umeme jua, wamwagilie kama ofisi zao, wajijenge kiuchumi. Tunataka uchumi nao ubadilike, lakini tunataka maendeleo ambayo isiathiri vizazi vya sasa na vijavyo. Hiyo ni maendeleo endelevu tunayohitaji. Kwa hiyo tumejipanga na wananchi wameahidi kutoa ushirikiano. Mi kazi yangu ni kufuatilia hayo waliosema na kuendelea kusimamia, kutoa utaalamu, ushauri wa kitaalamu kadri inavyohitajika, na kuhakikisha kila upande unawajibika, huduma ya maji iendelee kuwepo, na tukiendelea kushirikiana hivi tutafika mahali pazuri.
Nao baadhi ya viongozi wa vijiji vilivyobainika kuwa na wakulima wanaohujumu miradi ya maji vikiwemo vijiji vya Ikwega na Imalinyi wakaeleza mikakati walioiweka kwa ajili ya utunzaji wa vyanzo vya maji.
Pia kuna miti kama hii miwengi hii unaoona hapa nyuma ni rafiki kwa maji, tutajitahidi tupande pale ili kunusuru hali ya hewa ile. Kwa hiyo tunashukuru, tunakaa na wananchi, tutaweka mikutano.
Kwa tutapanda vitindi ambavyo pengine ndio zao rafiki na kulinda vyanzo vya maji. Na hilo zoezi tulishaazimia kulifanya kuanzia tarehe 15.
Chanzo kikubwa ni hiki tulichoangalia, vipo vidogo vidogo nako tutapita tutatoa elimu. Chanzo kikubwa ni hiki, tunavyo vingi vidogo vidogo ambavyo vinaunga kwenye mto mkubwa huu.
Uharibifu ni mkubwa kiasi, naweza kusema mnaona madhara labda.
Ndio. Madhara ni makubwa, tumeona ni wengi, hata mifugo yetu inapata shida kwa kupitia watu wachache hawa wanaolima bustani. Kwa hiyo wananchi wa wengi wanalalamika, lakini hawa wachache kama mlivyoona pale bustani wanalima watu watano sita tu ndio wanaharibu, watu wengi wanapata shida huko.
Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Krismas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochepukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.